Yes, mambo vipi? Mambo ni gani mtazamaji wa GA Power TV? Hatuna usingizi, hatuna pesa, ndio maana tumeamua kuwa bize na maisha yetu. Siku ya leo kabisa nipo kwenye exclusive interview na Chocolate kama Chocolate. Nafikiri sio mara kwanza unamuona kupitia GA Power TV, lakini pia siku ya leo tumeona ni vema tuweze kumsogelea, tuweze kuzungumza naye mambo mengi ambayo anakuwa anaendelea kwa upande wake, lakini pia kutokana na shughuli zake za kimziki zaidi. Dada Chocolate, habari yako?
Salama.
Kwema, lakini umepoa?
Kwema? Hamna, niko sawa.
Uko sawa?
Yeah.
Tunaona kidogo umebadili style ya kusuka na umebadili kabisa hata rangi ya nanilia ambayo tulikutana nayo kipindi kile.
Kawaida, tunajua sisi vijana wana mambo mengi.
Okay. Yes. Hivi kwa wiki unakuwa unasuka kama mara ngapi?
Mimi waga sipendelei sana kusuka.
Okay.
Kiukweli nywele za kuunganisha mimi hapana. Mimi mara nyingi waga napenda mbenjole mdogo wa kushuka hivi.
Okay.
Kwa waga nasukaga ni mara chache sana. Sipendeleagi sana nywele za kuunganisha. Zinanipaga shida sana kutokana na jasho hivi, nywele kichwa kinakuwa kinawasha sana. Sasa waga zinanifanya mimi waga nakuwa nasuka lakini mara chache sana.
Okay.
Waga sipendi kutokana napendaga kichwa changu kiwe free muda wote. Hewa yote inapita.
Kabisa eti. Yes, labda kutokana na hiyo style ambayo unaipendaga wewe kwa upande wako, unaonaga labda ukisuka hivyo inakuwa inaongeza kitu gani labda kutokana na muonekano?
Lakini kusuka tunasuka tu, ila kusuka waga inaongeza na waga haiongezi, kwa sababu kama sina muonekano sio kwamba nikisuka ndo nitakuwa na muonekano. Tunapenda tu ni hivyo, inaongeza basi, lakini sio kwamba ndo waga inambeba muonekano wa mtu, no.
Kabisa eti. Yes. Okay, Chocolate kama Chocolate, kuna watu wengi ambao wanadai kuwa baada ya exclusive ambayo tumefanya na wewe kutokana na issue zima ya posti ya Dogo Zuu ambayo ulikuwa umetagi miguu yake na kudai kuwa Dogo Zuu ana sura mbili, watu wengi wanakuwa wanachia comment nyingi sana ambazo zinakuwa zinakukata. Wanadai kuwa una kauli mbovu sana, lakini pia wewe ni msanii ambaye unataka sana kuwatusi wasanii wenzako. Sijui pale ambako unapokuwa unakutana na zile comment za matusi au ambazo zinakukata, unakuwa unafikiria kitu gani kwa upande wako?
Yaani katika mtu ambaye waga afikiri kutukanwa ni mimi. Kwa sababu mimi mwenyewe nikijisikia kumtukana mtu waga namtukana. Kwa sababu mtu akinitukana mimi naonaga sawa tu, kwa sababu amenitukana huko atajua yeye.
Okay.
Kapata makasiriko ni yeye. Mimi maisha yanaenda. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye waga sijali kutukanwa.
Okay.
Na sio kwamba mimi waga naongea kitu chenye ukweli, ndio shida ya binadamu wasiokuwa na uelewa, wasiojua umri wao waliokuwa nao. Simtukani mtu, mimi nikiongea kitu naongea kitu chenye ukweli. Ina maana anasema mimi nimemtukana, ni uongo, hana rangi mbili. Sijadanganya, mimi nimeongea kitu ambacho ni reality, kinaonekana. Yeah. Kwa hiyo mimi sijamtukana, nimesema kama jinsi ilivyo, kama na wenyewe pia wanavyoona, maana wananitukana lakini wanaona kweli wana rangi mbili, ni uongo. Kwa mimi waga sijali wa kujisikia kunitukana nitukane, wa kujisikia kuongea vibaya ongee, hamna anayejua kula yangu, hamna anayejua ninavyoishi, hamna anayenifahamu kiundani tofauti na kuniona tu, siwazi.
Okay. Labda uoni hapa inaweza kuja kusababisha ukakosa zile deal za Grand Music kwa kuwa kule anapopatikana Dogo Zuu na kile kitu labda unaweza ukakipokea kwa utofauti.
Aha, siwazi. Kwani nikikosa kazi Grand Music na maana siwezi nikapata kazi sehemu nyingine. Na inaweza ikawa pia ni ushamba yeye kukasirika, mimi nimemwambia ana rangi mbili, ni kweli ipo. Kwa hata bwanake akichukia atajua mwenyewe.
Okay.
Yeah, kwa akikosa kufanya kazi na mimi ama kutengeneza madili na mimi kwa sababu nimesema mke wake ana rangi mbili, whatever the case, sitegemei kazi yake tu peke yake, na mambo mengi sana ya kufanya mimi. Na ni ushamba sana kuona mtu kama yeye anakasirika kwa sababu nimemwambia mke wake ana rangi mbili, ni ujinga.
Ni ujinga.
Yeah.
Vizuri sana. Mtazamaji, huyu hapa ni Chocolate, mimi naitwaga HBOG. Nataka nizungumze naye issue ambayo imenifanya leo hii hapa niweze kumtafuta na niweze kumsogelea kama hivi tuweze kuzungumza moja mbili tatu kutokana na kitu ambacho kipo. Chocolate, kuna issue ambayo ipo sasa hivi ambayo ningetaka kidogo tuweze kuizungumzia. Inaongelewa kuwa baada tu ya collaboration yako kushindikana wewe na P-Boy, umeamua pia kumtafuta Fighter kama Fighter ufanye naye kazi, kwa kuwa collaboration ambayo ameifanya Fighter, wimbo wa Kiangara ni wimbo ambao kidogo umeenda mtaani na unazidi sana kusikika mtandaoni na mtaani pia, na ndio issue ambayo imekufanya uweze kumtafuta na utake kufanya nayo ngoma. Tungetaka kufahamu issue labda iko vipi ya kuimba na Fighter?
Acha kwa nicheke. Unajua? Kwa kweli ni hatari. Kama watu wanaongea hivyo ni uongo. Nilishindwa kufanya kazi na P-Boy, ndio walikuwa na mambo mengi, mabrandi ya ovyo, ndio maana nilishindwa kufanya naye kazi. Ya, wanambrandi mtu, brandi kubwa isiyofanana hata na hadhi ya mazingira tunayoishi. Kwa mimi kiukweli siwezi kufanya kazi na Fighter.
Na hakuna sababu yoyote ile iliyonifanya mimi ama kwanza sijawahi kuongea na Fighter. Fighter kwanza simjui tofauti na kumsikia tu kipindi fulani niliwahi kuona interview kwenye magrupu, sijui anapendana na Dogo Zuu, sasa hivi akaibiwa na Nyagomani hivyo. Lakini kuhusu kazi mimi kiukweli sielewi. Kwanza hiyo nyimbo ya Kiangara sijawahi kuisikia. Hivyo ulivyosema hapa ndo nimesikia kama kuna nyimbo ya Fighter leo kufanya inaitwa si Kiangara, sijawahi kuiona.
Okay.
Ya, sijawahi kuiona. Kwa hiyo huo ni uzushi na ni uvumi ambao siwezi nikataka uendelee na siwezi kufanya kazi naye. Yaani wote tu naweza nikasema familia nzima uko wao kama ulivyo vile wakina P-Boys, sijui wakina nani wote.
Okay.
Nimecancel kabisa kwa sababu ile kazi kwanza haikuwaga kwa ajili ya P-Boy, ilikuwaga kwa ajili ya Avery.
Okay.
Nilipendaga kufanya kazi na Avery Simba tu. Kwa jinsi nilivyoshindanaga na Avery Simba, kutokana na Avery Simba naye alijiona anavyojua yeye, ikabidi niongee na yeye P-Boy.
Kabisa.
P-Boy na yeye nilomfuata sasa tufanye kazi, yeye wanamuitaga baba wa kempu. Akavimba. Mimi nifanyeje? Nikapiga zangu na Stone Wizi, kazi ipo kabatini, siku yoyote ile nikijisikia kazi ni ya kwangu, gharama ni za kwangu, nitaiposti na watu wataisikia nikitaka mimi.
Okay. Kabisa.
Kwa hiyo swala la Fighter mimi kwa kweli huo uzushi siutaki na sitaki uendelee, kwa sababu kwanza hana hadhi ya kufanya kazi na mimi.
Okay.
Kwa wale ambao wanafikiri labda naongea labda si najitapa, si lazima nijitape, nitajisifia mimi, atakayejisikia kunisifia atanisifia, kujisikia kunitukana nitukane, hamna anayejua maisha yangu.
Kabisa.
Basi.
Yes. Pia kuna kitu ambacho tungetamani kuweza kukisikiliza kutoka kwako, uweze kutuweka wazi, lakini pia watazamaji ambao wanatufuatilia muda huu kupitia Ga Power TV waweze kukigundua. Kuna taarifa pia zinazosema kwamba Fighter ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanatoka na mdogo wako siku za nyuma na hadi kufikia muda huu hapa, kitu kama na hicho pia kinaweza kikawa ni moja kati ya sababu ambazo zimepelekea hizo issue pia kuharibika. Inaweza ikawa ina ukweli au?
Unajua kuna mambo mengine, kuna maisha ambayo mtu waga akipitia, inapofika mbele ya safari waga hapendi kuyakumbuka.
Yes. Okay.
Kwa hiyo nadhani nikasema ni kama hayo.
Okay.
Yaani ni maisha yana mambo mengi sana.
Okay.
Fighter hilo swala sio kwamba ni uongo, ni kweli. Alimbebesha mimba mdogo wangu, sasa hivi yuko USA, japo anasemaga watu wa Marekani kwamba ndo wanatubeba, sijui nini. Zamani kulikuwa hamna masuala ya watu wa Marekani.
Okay.
Watu wote walikuwa wanakula matembele, watu wote walikuwa wanakula mchicha. Sasa hivi watu wanakula nyama.
Okay.
Kwa ni hivyo, mtu kama una ndugu yako ujisikie wasaidie basi. Una mpenzi wako, una mume wako yuko huko, una dada yako akusaidie hivyo. Lakini mimi kama mimi kiukweli, hilo swala nilikujaga kuligundua nyuma sana.
Yes.
Nilishindaga kuelewa hivi Fighter ni upi. Kwanza walikuwa wananiambia jina la Fighter, walikuwa wananiambia jina lake lenyewe yeye la kuzaliwa. Sasa nikawa sijui kama ndo Fighter.
Okay.
Ni kweli aliacha mbebesha mdogo wangu mimba.
Okay.
Kaenda kajikalisha huko kimya. Hakuna cha simu. Kwanza mimi hata namba zake tokea yupo humu kwenye hili tope letu, nilikuwa sinaga namba yake. Na sikuwahi kumface kama hivi tulivyokaa mimi na wewe hata siku moja.
Okay.
Nilikuwaga namsikiaga tu. Tena nilikuwaga namsikia kwenye masuala gani? Haya masuala yake sijui ya Dogo Zuu, sijui yeye ndo anamtongoza Dogo Zuu, sijui nini akashindwa kumtia mimba hivyo.
Okay.
Lakini mbegu zake ziliregea zikaenda kujaa kwenye tumbo la mdogo wangu. Ninamshukuru Mungu. Huko alipo yeye aliona ameenda mbinguni, Mungu ampe maisha marefu basi. Lakini kwa mimi kama mimi siwezi nikamwambia binadamu mwenzangu ubaya.
Okay.
Na siwezi kumwambia ubaya, lakini siku zote mwisho wa ubaya waga ni aibu. Alikoenda hajaenda mbinguni.
Okay.
Umeona? Maana sisi watu wote, kila yeyote yule anayejiona yeye ni mwenye neema, aliyeneemewa na Mungu ataenda.
Kabisa.
Kwa hiyo hata mimi siwezi nikasema, siwezi nikajiweka nyuma. Kesho kesho yake fulani jamani mwageni fulani ameondoka naye kaenda. Yote inawezekana.
Kabisa.
Na kuna walio wengi ambao walipendaga na wenyewe kupata ile nafasi aliyoipata yeye pia waliikosa.
Okay.
Na opportunity walikuwa nayo.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikasema ni hivyo tu, yeye aishi vizuri, aendelee, mtoto atazaliwa, tutalea kama nilivyolelewa mimi.
Okay.
Tunakula farini, mtoto ataila, mama yake ataila, kama ni matembele, kama ni mavishusha tunaopanda panda hapo kwenye miji yetu watakula.
Okay. Okay.
Lakini aishi vizuri, lakini ajue damu siku zote waga ni nzito kuliko maji.
Okay.
Hey.
Yes. Labda wewe kwa upande wako unafikiri labda ni kitu gani ambacho kinachosababisha hali kama na hii ya Fighter kutokumjali mdogo wako kutokana na madai yako?
Ushamba. Unajua ushamba waga unamsumbua mtu. Unajua kuna ile mtu kama alikuwa amelelewa kwenye mazingira ya shida, kazaliwa kwenye funza. Umeona, kazaliwa kwenye funza. Haya, amekuja amekuwa, maana nikizani funza zimeisha sijui miaka iliyoisha. Mimi nimekuja kipindi nimeingia kwenye masuala ya nanili, masuala yetu ya ukimbizi, nilifika humu nilikuta funza hakuna.
Okay.
Zilikuwa hazijawepo. Mimi sikulelewa huku wala sijakulia huku wala sikusomea huku. Mambo yote ya huku mimi siyajui.
Kabisa.
Unaona? Nahisi hivyo. Unajua funza nazo waga zinamfanyaga mtu anakuwa nini? Akili yake kama vile inakuwa iko sawa. Unajua kama kuna watu walikufaga na funza miaka hiyo.
Kabisa eti wapo.
Kwa hiyo akili waga inafyatuka. Sasa hivi alivyoenda sehemu anaona mazingira mazuri, alikuwa hali vizuri, chakula anakiona, anavaa vizuri, lazima achanganikiwe.
Okay.
Lakini akijua mtoto siku zote waga ni hazina.
Yes. Okay.
Hey, mtoto waga ni hazina, ni unaweka ni sawasawa na kitu, unaweka biashara ambayo hujui itakulipa lini, lakini inaomba uvumilivu.
Kabisa.
Umeona? Kwa yeye ajishaue hivyo, tunasubiri kama atazaliwa wa kike, kama atazaliwa wa kiume. Akizaliwa wa kike mahari tutakula.
Okay.
Haina shida. Hatuna njia sisi ya kujibembeleza kwake kwa sababu ameenda Ulaya, no.
Okay.
Tuna ndugu wengi tu walio Marekani hawatukumbuki, hawatujui, hawajui tunaishije na tumerizika.
Okay.
Tunakula za marafiki tu na wapenzi.
Kabisa.
Ndo hela tunazokula na ndugu wengi tu Marekani.
Kabisa.
Lakini mimi najiweka kwa marafiki ndo wanaonijali mimi, tofauti na ndugu zangu. Kwa hiyo hata na yeye pia akisema asimjali mdogo wangu ni whatever the case, kwani vipi?
Kabisa.
Sikulelewa na hela za Ulaya, mimi nimekuja kuziona hapa mwaka 2010 na ngapi.
Kabisa eti.
Yeah, kwa hiyo ndo hivyo.
Okay, kutokana na kitu ambacho kimemkuta mdogo wako labda, lakini pia ukikompare na tabia ya wasichana wa hapa kwetu. Kila mwanamke hapa kwetu au tuseme mabinti wa nyumbani kwetu hapa, dream yao ni kuwa katika mahusiano na wale washikaji ambao wako huko mambele, na maanisha Marekani huko. Labda kutokana na hichi ambacho kimemtokea mdogo wako, kutokana na jinsi unavyozungumza, una lipi labda la kuambia wale ambao kila siku kukicha, usiku mchana wanafikiria tu kuwa katika mahusiano na wale ambao wako mbele huko?
Kwanza mimi naomba mimi kama mimi naweza nikawaambia watoe mawazo kama hayo.
Okay.
Naweza nikajitolea mfano wangu mimi hapa wanavyonitizama.
Okay.
Mimi nina watoto wawili.
Okay.
Nimezaa na mwanaume ambaye ana fomu ya Kirundi.
Okay.
Hana fomu ya Kikongomani.
Kabisa.
Yaani fomu zao ni wale watu ambao wanafukuzwa sasa hivi warudi makwao muda wote.
Okay.
Na nilikuwa ninakimbia swala hilo hilo.
Okay.
Lakini mwisho wa siku nilikuja kukaa chini nikajirudi. Nikasema kila baraka ya mtu waga inakuja kwa bahati yake.
Okay.
Haya, nilimpenda huyo, labda ndo angeniweka vizuri, labda leo bado ningeendelea kuishi na mume wangu.
Okay.
Lakini ikawa kitu ambacho ikaja ikawa impossible, ikawa tofauti na nilivyokuwa nikidhani.
Kabisa.
Kwa hiyo wasiweke kwanza nia moja kwa moja kwamba akiwa na mtu wa Marekani kwamba ndo anakuwa amefanikiwa.
Okay.
Nia kama hiyo waiondoe.
Kabisa.
Ukimpata shukuru Mungu, ukimkosa mshukuru Mungu. Wanaume wa Bunagana wapo ni wazuri pia, wanajituma. Afu mimi napenda wanajituma sana. Nje na hao wakoto wamezoea kulewalewa tu, wakitumia hela wanalewa basi. Lakini wanaume wa Bunagana mimi naona wanajituma sana.
Okay.
Japo ndoto yangu haiko huko.
Kabisa eti.
Yeah, Kwa hiyo mimi nataka niwashauri kitu kimoja. Nia hiyo, nia yenu mlionayo moyoni ya kuona kwamba wanaume ndo everything wa Ulaya, acheni.
Okay. Kabisa.
Embu relax, tulia.
Okay.
Embu angalia mwenyewe, je, hichi kilichokuja mbele yangu ndo ni sahihi kwangu?
Okay.
Ongea na moyo wako mwenyewe, ongea na moyo wako, hivi moyo wangu unasemaje?
Kabisa.
Maana moyo nao, hey, jamani, unaweza ukasema mimi namtaka wa Ulaya, mwisho wa siku ukampenda wa Bunagana, ukajikuta hulali kwa ajili ya mwanaume wa Bunagana.
Okay.
Yote inawezekana. Unajikuta moyo unasema ah, mimi sitaki. Wewe mwili hautaki lakini moyo unataka.
Kabisa.
Cause katika swala la kuwa katika mahusiano ama kuwa na mwenza au mume, sema na moyo wako tu.
Yes.
Kwa sababu hata ukisema upate shida, moyo wako utakufariji ulokutuma uende huko.
Kabisa. Kabisa.
Sawa, Kwa hiyo zile tamaa za maisha achaneni nazo.
Okay.
Kile ambaye atakayejaliwa kwenda Ulaya ataenda, na ambaye hatojaliwa, walio wengi hawakujaliwa, tulizika kule, tumesahau, tulilia ndugu zetu.
Yes. Wapo.
Walipenda kwenda Ulaya lakini hawakufanikisha. Kwa hiyo kikubwa tunachotakiwa tukiombe ni afya njema tu. Na kwenye masuala ya mapenzi, lia na moyo wako, angalia roho yako inataka nini, moyo wako unampenda nani. Achana masuala ya Ulaya bwana.
Kabisa eti. Kabisa eti.
Yeah.
Yeah. Ukiwa kama msichana ambaye ungetamani pia kuwashauri wale vijana ambao wanakuwa kama vile wanadanganywa na wasichana wenzako, kwa kuwa sasa hivi kuna mapisi wengi ambao unakuta ukicheki kwenye simu yake, ikiwa unatoka naye tu au uko naye katika mahusiano ya kimapenzi, unaweza ukalia kwa kuwa kuna namba nyingi sana, message nyingi, na zaidi sana wale ambao wako huko mbele. Kitu gani ambacho pia ungetamani uweze kuwaambia ukiwa kama msichana ambaye unajua baadhi ya siri za wanawake wenzako kutokana na katabia ambako labda ni katabia kabovu?
Mimi siwezi nikasema wasichana wana tabia mbovu, no.
Okay.
Sababu hata wanaume, kwanza wanaume wenyewe ndio mnaongoza matabia mbovu sana. Yeah.
Kama
Kwa hiyo naweza nikasema na mimi sometimes labda na mimi nikawa mdanganyifu kama hao pia unaowasema. Yote inawezekana ya.
ya kabisa, yote inawezekana.
Sasa ambacho naweza nikasema mimi ni kitu kimoja tu.
Yes.
Kula cha mwanaume, chuna mwanaume unavyojisikia, ila kuwa na guarantee.
Yes. Okay.
Unaweza ukawa na mwanaume una nia ya kumchuna, kumbe yeye akawa ameshow love kweli.
Kabisa.
Mwisho wa siku mbele ya safari kaje kakukosti, akakunata mwenzangu, akakunata kama chawa kwenye nguo.
Da.
Dai inawaga inaboa sana. Wewe na mwanaume unaishi na mwanaume unataka kumchuna, alafu yeye ndo akawa ameshow love kweli akakunata, inaboaga sana. Yaani unajikuta hata ile hela unaoila unaweza kuiona chungu.
Kabisa.
Na unashindwa sasa huyu mtu unajitoaje?
Okay.
Cause sisi ambao tunakula hela za watu wa Marekani, naweza nikasema hata na mimi nijiweke. Sasa nikasema labda naweza nikaja nikajitoa.
Okay.
Acha tu nijiweke. Sisi tunaokula tu tunakula kwa guarantee, kwa sababu unaweza ukajisema, unaweza ukajifanya oh, mwanaume ni wa mbali, si nini. Sasa hivi wanakuja. Akitaka aje Ijumaa anakuja, akitaka aje Alhamisi anakuja, akitaka aje mwezi wa 3, mwezi wa 4 akijisikia anakuja. Dunia sasa hivi ni ndogo kama kijiji.
Nasikia mna namba nyingi nyingi sana, kama namba 10. Unakuta Piskali ana namba kama 6 kama 7 za watu huko Marekani, na kila mtu kabisa anamwaminisha kuwa anatoka naye tu peke yake.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Unajua hata kama sisi nao kwa Mungu tutapoona kwa kelele kiukweli. Lakini mimi nikasema jamani, tuwe tunakula hizo hela. Tuwe tunakula kwa guarantee.
Okay.
Sasa hivi dunia ni ndogo sana kama kijiji. Unaweza ukafikiri labda wewe unamlia hizo malaki laki zake 50,000 50,000 zake, ukawa unamzania labda haji. Sasa hivi wanakuja.
Okay.
Akijisikia anakata passport anakuja. Haya, anatoka huko anakuja kumuona baby mama wake, anakukuta una wanaume 7.
Kabisa.
Unafikiri itakuwaje? Na umeshakula. Akija kupiga hesabu, mmependana mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12.
Okay.
Ikipita wiki anakutumia laki, laki 2, laki 4, laki 5. Akija kupiga hesabu haikosi mamilioni. Hela ambazo alikuwa atumii ndugu zake. Huoni kama ni shida hiyo? Kwa hiyo sisi walaji wa hela za Marekani tuwe tunakula huku, tuwe tunajiangalia vizuri. Siku jibu likija likitumbuka tusilie na familia.
Okay. Okay.
Ya, mimi nikasema tu hivyo.
Yes. Ukiwa pia kama dada ambaye unahitaji mdogo wako awepo katika mazingira mazuri na dada ambaye anataka kutengeneza kati ya mdogo wako na mme wa mdogo wako, pia ungetaka labda kuongea chochote labda kutokana na fighter pia na mdogo wako, kitu gani ambacho pia ungetamani kukiongea kutokana na kutaka kutengeneza hichi kitu labda?
Yaani mimi sijui nani nikasema nani nikatengenezaje. Japo tu kunikwaza amenikwaza na hajanikwaza mimi pia kaikwaza familia.
Okay.
Yule pale sio mdogo wangu, watu wasifikiri labda ni mdogo wangu wa damu, no, ni mtoto wa babangu mkubwa. Na bado wote ni utumbo mmoja, hatujakimbia sana kwa sababu nikipata shida nitaenda kwa yule atanisaidia.
Okay. Okay.
Kapata matatizo atakuja kwangu atanisaidia. Kwa hiyo sisi wote bado ni utumbo mmoja.
Yes.
Jambo moja nikasema tuache kwanza masuala ya makasiriko nilokuwa nayo. Nilitamani sana wawe karibu na wawe pamoja. Marekani sio mbali.
Okay.
Marekani ni mbali lakini sio mbali kwa mtu ambaye aliamua, na mtu mwenye maamuzi, na mtu ambaye anayejua kuipenda damu yake.
Okay.
Sio mbali.
Okay.
Umeona? Na sio kwamba mimi nataka yeye aendelee kuwa karibu na mdogo wangu jamani. Ajali basi kiume chake.
Okay.
Maana mapenzi siku zote ni urafiki waga yanaisha, lakini mapenzi ya baba na mtoto waga hayaishi.
Kabisa.
Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho natakiwa nakiangalia. Mimi sipendi mtu ambaye ajali mwanae, simpendi.
Kabisa.
Umeona? Kwa wakae chini.
Okay.
Mimi mwenyewe sipendi waachane.
Okay.
Japo yeye mwenyewe ndo alitaka waachane.
Okay.
Na siwezi nikampa mzigo moja kwa moja fighter, labda yeye ndo ana ubaya moja kwa moja.
Okay.
Ubaya ninaompa mimi ni kutokana hajali kile kilichopo katika tumbo.
Okay.
Lakini magomvi yao mimi siwezi nikampa mzigo na sijui wamefia nini.
Okay.
Kwa sababu nadhani tukamtafuta fighter labda nikaongea naye, hey, ilikuwaje? Akajieleza pale, oh unajua hivi, unajua hivi.
Okay.
Nikienda kwa mdogo wangu naye anaanza kunililia pale, oh dada hivi, unajua. Sasa vinani confuse kwa sababu wale vya mke na mme haviingiliwagi.
Kabisa. Okay.
Ya, kwa mimi kikubwa ninacholilia kwake ni ajali ile damu iliyo ndani ya tumbo lake. Ile ndo hazina yake.
Kabisa.
Ulaya sio kitu, hatozikwa na Ulaya.
Okay.
Kila mtu anawaga na mtu anazikwaga kwa heshima kama kuna damu yake. Mtu anazikwaga na familia yake.
Kabisa.
Sio kwamba inamaanisha kwamba nikisema anazikwa familia yake labda ndo atakaa mwanae tu abebe jeneza mwenyewe, hapana. Yule waga anawakilisha wengine.
Kabisa.
Watoto, wajukuu, jamani raha. Unazikwa kwa heshima.
Kabisa.
Kwa kitu kama na hicho jamani, hata wenye tabia kama hizo acheni. Huko Ulaya mlikoenda jamani, hamjaenda mbinguni.
Okay.
Dunia sasa hivi ni ndogo kama kijiji. Hamjaenda mbinguni. Na sio kwamba masuala ya kwenda Ulaya ndo yamesitishwa, labda nyie ndo mtakuwa wa mwisho. Wengine bado wanaenda, ndugu zetu tunawashindikiza wanaenda kila siku.
Kabisa.
Kwa hiyo punguzeni heka heka, punguzeni heka heka, viherehere viwapungueni.
Kumbukeni kwanza kuna utoto. Mimi mwenyewe hapa mpaka hapa naongea ongea sana hapa. Nilikuwaga na mimi mtoto mdogo na mimi nilikuwa ninanyonya.
Okay.
Mwisho wa siku na mimi leo nanyonyeshana.
Okay.
Umeona? Na huyu ninayemnyonyesha naye pia atanyonyeshana. Sasa hicho kipindi mwanangu anyonyeshana mimi nakuweje?
Kabisa.
Kwa hiyo inatakiwa watu jamani tuishi huku tukiwa tunajua kwamba dunia jinsi siku zinavyozidi kwenda ndio jinsi dunia inavyobadilika.
Kabisa.
Yeah. Kwa hiyo mimi nadhani kama machache yangu mimi ni hayo tu.
Kabisa.
Yeah.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.